Kuna watu wanatafutwa, kuna watu wanatafutwa, na wanaotafutwa ni watu ambao walienda kudemonstrate. Hata mi nimepata tip kwamba natafutwa, na mimi hata jana sikulala nyumbani, I was scared kwa sababu I was tipped kwamba naweza nikakamatwa anytime. Yeah, kwa hiyo we are not sure kwamba exactly ni wana intention ya kukamata watu, kwa sababu mpaka sasa hivi wale wote ambao tulienda jana ubalozini hakuna aliyekamatwa. Kwa hiyo we are still following up kujua ni kweli wamemkamata kwa sababu hiyo, kwamba awape lead kwa sababu yeye ni kiongozi, awape lead ya watu ambao walienda walienda ubalozini jana, au wamemkamata kwa sababu ya hiyo message aliyokuwa anawatumia wanachama wanawake waje kwenye press siku ya leo.
Ah, okay. Na ubalozi wa Marekani uko pale Msasani, upo karibu kabisa na kituo cha polisi cha Oysterbay, ni kama mita 100, mita 200.
Yeah.
Hebu tuambie mlivyokuwa pale ubalozi wa Marekani. Nadhani mlikuwa nje, ile video inaonyesha kama mlikuwa nje. Interference ya polisi kutoka Oysterbay ilikuwaje?
Hakukuwa na interference. Kilichotokea ni kwamba tuliwa outsmart, kwa sababu sisi tumefika pale na tumepokelewa, tukaingia, wamama wakashuka, tumefanyia magari tulikodi Costa. Kwa hiyo hazikupaki kwenye hii parking ya ubalozi, zilipaki kwenye ile parking agencies. Kama unaenda kuchukua hii barabara gani, ni Sam Nujoma, is it Sam Nujoma? No. Hii barabara inayotoka, yes.
Mwai Kibaki. Mwai Kibaki.
Yeah, kama unaenda Zantel, si huwa kuna agency USAID pale, kuna parking. Kwa hiyo zile Costa zetu baada ya kushusha wanawake pale ubalozini kwenye geti namba 1, zilirudi waliambiwa wakapaki kule kwenye agencies.
Yes.
Kwa hiyo sisi wanawake tulitoka tulikuwa tunafuata magari kule na tunaimba na nini. Baadaye wale watu wa security wakatuita, wakatuambia rudini, mnaweza mkakamatwa kwa sababu hapo mna kama mnaandamana. Kwa hiyo iteni magari yenu yaje yawapick hapa. Kwa hiyo tukapiga simu yale magari kuja yakawa yamekuja kuwapiki pale wanawake. Sasa mimi nilikuwa nimepaki gari yangu ndani huku balozini kabisa, geti namba 1. Kwa hiyo nikaenda nikachukua gari yangu baada ya wale wanawake kuwa wamepanda, nimehakikisha wameondoka, they are safe. Mimi na Suzan Kiwanga tukarudi kuchukua gari yangu ambayo nilikuwa na drive mwenyewe. Unfortunately, sijui ni kitu gani kilitokea. Wakati naingia tu barabarani gari yangu inazimika. Basi. Kwa hiyo katika jitihada za kuisukuma na nini na nini, baadaye ikawaka, lakini sikuwa comfortable kuiendesha kwa sababu nilihisi inaweza ikanizimikia mbele. Kwa hiyo mmoja wa walinzi akawa ameendesha ile gari, akaenda kuipaki just opposite na geti la Oysterbay. Kwa hiyo mimi nikawa naelekea kule, kumbe polisi wako pale. Kuna polisi wawili wamevaa nguo za polisi, alafu kuna wengine walikuwa getini kabisa, wako wengi wamevaa kiraia na walikuwa na hasira kweli kweli, wanatuangalia vibaya. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa naelekea kule kwenye ile gari na nilikuwa naongea na simu, nimekuja kushtukia Hamad, polisi hao hapa, ikabidi nirudi, and I think they wanted to arrest me. Kwa hiyo nikarudi nikawaambia wale walinzi, wakanipeleka. Nikafika nikaingia kwenye gari, nikaondoka, wakaniambia you can leave, nikaondoka zangu basi. Lakini walikuwepo pale jamaa, yani wanatuangalia, wana hasira hatari. Yani nadhani kama kweli tungejaribu kuandamana kuelekea kule kwenye parking zile za USAID, nadhani wangeweza kutuarrest.
Unadhani mlisalimika kuto kukamatwa kwa sababu mlikuwa kwenye compound ya ubalozi wa Marekani au ni polisi wenyewe waliona mnafanya jambo ambalo lipo ndani ya katiba yenu?
Hapana. Hawawezi, waliona tuko sehemu ambayo hawana mamlaka nayo, kwa sababu hata wakati tunatoka watu walikuwa wanaogopa na nini, wakatuambia no, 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 just relax, you are safe. Wale walinzi wa pale ubalozi wanasema this is a very safe place, mko salama kabisa, wala msiwe na wasiwasi, mnaweza mfanya chochote hapa na hamna mtu atakayewagusa, ila mkitoka tu kwenye ile eneo ndio mnaweza mkafanyiwa kitu mkakamatwa, lakini hapa hamwezi kufanyiwa jambo lolote. Na ndio maana waliamua kuyaita magari yakaja kuchukulia.